Pepsi navuja jasho, nasema hata taacha hata kesho Bwana. Mungu atanisaidia hata kesho, anachukua. Bwana asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Na anafanya hivyo na jioni. Jamani, kuna watu ambao wakiumwa wamejitakia wao wenyewe. Mnaelewa vizuri? Kwa sababu kuna mambo ambayo wameambiwa acha hili, ni baya. Ukifanya hivi kwa muda mrefu utaangukia kwenye madhara haya, na anafahamu. Sio kwamba hajui, lakini amekamatwa na kihisia, hana nidhamu binafsi za hisia. Kutawala hisia zake, kutawala mawazo yake, hawezi. Anajikuta anafanya vitu nje kabisa ya malengo yake kwa sababu anaendeshwa na hisia. Sio kama unanielewa vizuri, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wale ambao wana hisia za kuvaa. Yaani yeye akiona kitu kizuri, kuna kiatu kimeingia mjini, kuna nguo ambayo sasa ndio yenyewe ya mjini, anasikia ndani yake nasema hata nitafanya nitakachofanya niipate. Na kweli Bwana atafanya atakachofanya, atapata chochote, njia yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Ameshindwa kutawala hisia zake. Watu wa Mungu, hakunaga mafanikio ya namna hiyo. Niwaambie ni kweli, kama unataka kufanikiwa mahali fulani, lazima uwe na uwezo wa kutawala hisia zako. Lazima uwe na uwezo wa kutawala mawazo yako. Lazima uwe na uwezo wa kutawala tamaa zako. Lazima uwe na uwezo wa kusukumia mbali mambo ambayo yanakupelekesha wakati kwa muda mfupi tu unayasukumia mbali ili ufanikiwe. Bwana asifiwe. Maana Mungu anataka ufanikiwe. Anapotaka ufanikiwe, aione nidhamu binafsi ya kutawala hisia zako na miemko. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Ifike wakati useme yatosha, inatosha sasa kwenye hili. Na kuna watu ambao wanapelekeshwa kwenye hisia za kimahusiano. Mnajua watu wa Mungu hilo. Hawezi kukaa sana kwenye mahusiano akadumu nayo. Mungu atuponye, sema amina. Mungu atusaidie, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 25. Tuanze 25 tu. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 25. Angalia neno hili. Anazungumza hapo hapo kwenye neno la nidhamu. Na hasa hiki ambacho nakieleza hivi sasa. Anasema na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika, nisaidie, katika yote. Huyo nani anayeshindana katika nini? Michezo. Basi hao hufanya hivyo kusudi, yani kujizuia kwao kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Sasa huyu anayeshindana kwenye michezo, maandiko yanasema hujizuia yote. Anaona kwamba nikifanya nje ya utaratibu niliopewa na kiongozi wangu, niliyojiwekea mwenyewe, siwezi kushinda. Bwana asifiwe. Hebu chukulia mtu ambaye ni mwanariadha, mchezaji wa mbio za kukimbia. Huyu kama atashindwa kutawala hisia zake, kujizuia, wakati wengine wanaamka na kufanya mazoezi, yeye hisia zinampelekesha kwenye ulaji, ulafi, anasa, ataweza kweli kukimbia vizuri huyo? Si atakuwa ni mnene sana? Bwana asifiwe sana. Sasa msinielewe vibaya ninyi ambao mna miili yenye shukrani. Akasema, kwa hiyo wenye miili ya shukrani wanene hawakimbii, mnakimbia pia na ninyi. Bwana asifiwe. Lakini tunazungumza watu ambao hapa wapo katika mashindano ya michezo, wanahitaji kujizuia ili waweze kupokea taji. Sisi pia tunahitaji kuweza kujizuia. Kwa hiyo nidhamu binafsi pamoja na bidii ni muhimu sana kuelekea katika mafanikio yako. Na tunapozungumzia nidhamu binafsi, hatuwezi kuacha kuzungumza nidhamu ya fedha na mali.
Tumalizie kwenye hiyo pointi ya mwisho kabisa kwenye kipengele cha kwanza. Nidhamu ya fedha na mali. Fedha na mali. Tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo sura, tusome Luka sura ya 15 mstari wa 11 hadi wa 13. Luka sura ya 15 mstari wa 11 hadi wa 13. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Aha. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Akawagawia, manake na mkubwa naye alipewa. Akawagawia vitu vyake. Mstari wa mwisho. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Huyu mdogo kama angelikuwa na nidhamu ya fedha, labda angeliweza kufanya biashara kwa mali na fedha alizopewa na baba yake. Na labda andiko hili lingebadilika kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema kufanya chochote kinachohusu biashara. Hii inaonyesha wazi kabisa mdogo huyu alikuwa hana nidhamu ya fedha na mali. Aliona yote aliyopewa ni mengi, ana uwezo wa kutumia, na wakati mwingine atapewa tu. Na hatimaye akaangukia pabaya. Hakuweza kufanikiwa. Ndio maana leo unajua ukitaka kumuua mtu, kuna watu ambao ukitaka kuwaua tu wape fedha. Ukimpa fedha ya kutosha umemuua tayari. Uhitaji kutafuta sumu ya panya, mkorogee anywe. Ukimpa tu milioni 10 hapa, jasho la mikono linaanza kumtoka, anasema hapa sijui duka. Anaanza kuona maduka yote hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Tena ukimpa kama kwenye ibada kama hivi, yani dakika 2 umuone. Ukimpigia simu, "Hey, niko Kariakoo, nisubiri." Yani umsikii kabisa. Bwana asifiwe sana. Umemuua huyo tayari. Maana hana nidhamu ya fedha. Lakini mwenye nidhamu ya fedha hata ukimpa milioni 10, yani kweli atafurahi kwa sababu fedha ni fedha, lakini bado hakuna ile kupelekeshwa, hakuna miemko. Yani kuna namna atajipanga vizuri, aitumie vizuri. Huyu ni mtu mwenye nidhamu ya fedha pamoja na mali. Na Mungu anataka tuwe nayo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, mnaelewa vizuri? Mungu anataka tuwe na nidhamu ya fedha pamoja na mali tulizonazo. Na mtu ambaye hana nidhamu ya fedha, hata ukimpa pesa leo, achilia mbali tu kumuua, anaweza akaingiza mfuko huu akatoa mfuko huu, kumuuliza anakuambia, zimeisha 500,000. Akafanya tallying zote zikatale, akasema hapa sijaibiwa hata shilingi 100. Sasa zimeishaje? Si umetumia? Bwana asifiwe. Una matumizi mabaya ya fedha, utafanikiwaje? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Hatuna budi kuwa na nidhamu nzuri ya kifedha. Hii ni nidhamu binafsi ili tuweze kufanikiwa. Na kuna watu ambao wanasema nikitaka nianze biashara mpaka nipewe mtaji, anakutajia na amaunti, labda ningepewa milioni 1,500,000 au milioni 2 na alafu 500,000 hizo anazipenda, milioni 1 500,000, milioni 2 500,000, milioni 3 na 500,000. Hiyo 5 hawaiachagi. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wa namna hii kama hawana nidhamu ya fedha, hata ungelimpa kesho tu haipo hiyo hela. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kufanikiwa kwa sababu ya kukosa nidhamu ya fedha. Tumeelewana vizuri watu wa Mungu? Chapie makofi Bwana wa majeshi. Hii ni kanuni ya ngapi? Ya kwanza ya mafanikio, kuwa na nidhamu binafsi. Lakini pia lazima uwe na bidii ya kufanya kazi. Nidhamu ya pili, Kanuni ya pili ni kuwa na mahusiano mazuri na watu. Mahusiano mazuri na watu. Kuna wakati uhitaji mambo mengi, unahitaji mtu mmoja tu akushike mkono. Akwambie, mwanangu umehangaika sana, kaa hapa sasa. Mwanangu umehangaika sana, kaa na hiki. Yatosha. Mtu mmoja tu akawa daraja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kacheki watu ambao wana mahusiano mazuri na watu. Angalia mafanikio yao. Wanaweza wakawa ni watu ambao ni wadogo kiumri ama elimu yao ni ya kawaida, lakini kwa sababu ya connection za watu anaingia ikulu huyo, anajenga mahali fulani huyo. Hujawahi kusafiri mkoa hadi mkoa, hauna shilingi, lakini kwa sababu ya connection na watu, kama fulani anakuja huyo, hebu mpe siti, na unakaa kana kama vile umelipa, na nje na nne ile unaikunja shwa, hadi kama umelipa vile yani. Lakini mahusiano tu yamekupeleka mbali. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunahitaji kutengeneza mahusiano mazuri na watu. Sasa nikufikirishe hivi. Hebu fikiria hivi tulivyopo hapa hivi sasa. Tuko zaidi ya 100 hapa. Hebu fikiria kama tuna mahusiano mazuri sisi kwa sisi. Kuna mtu atakosa kazi kweli humu ndani? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ataishi kukosa nauli ya shilingi 500? Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisani tunaingia ndani ya kanisa, tunaonesha kabisa kwanza hatuna mahusiano mazuri sisi wenyewe. Unakaa na mtu jirani yako humjui nani, unamuona tu kila Jumapili anakuja usema huyu baba na hii baba sio anamtokea wapi? Kimwangalia sasa huyu baba huyu naye. Yaani humjui naye hakujui. Jumapili zote hamfahamiani. Sasa kama unashindwa kuwa na mahusiano mazuri na mtu ambaye unakaa naye zaidi ya masaa 3 kwa siku, unawezaje kuwa na mahusiano mazuri na watu kwa watu wa mbali? Hii inaonyesha mahusiano mazuri na watu yaanze kujengwa ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya kanisa hili, ndani ya wapendwa, waanze kufahamiana. Rafiki, unatoka wapi? Unaishi wapi? Mbona unafanya kazi hii? Yaani humu ndani kwa ndani ndio mahali penye connection ya kuchomoka mahali ulipo. Mnaelewa vizuri watu wa Mungu? Pige makofi Bwana majeshi. Tuangalie mfano mmoja. Tumwangalie Yusufu. Yusufu tunafahamu habari zake vizuri. Alifungwa kwa kosa la kusingiziwa. Akiwa gerezani anakutana na wazee hawa wawili. Hawa wazee wawili akawa ni marafiki zake. Mmoja alikuwa na kazi ya kumnyweshea kikombe Farao. Alikuwa na kazi ya kutengeneza vinywaji, mtengenezaji wa vinywaji wa Farao. Na mwingine ni mpishi, mwokaji wa mkate wa Farao. Alafu wote wawili hao wakaota ndoto. Tunafahamu hiyo habari. Yusufu akawatafsiria ndoto zao kama alivyopewa na Bwana. Mmoja akafa, alafu mwingine akamwambia, unikumbuke utakapokwenda kwa Farao, unikumbuke kunitaja. Yusufu alihitaji tu kutajwa peke yake. Nitaje kwa mkuu, nitaje kwa mfalme, nitoke mahali hapa nilipo. Nahitaji tu jina langu lisikike mahali pale, unitaje tu huko. Haya ni mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu angewezaje kumtaja mtu ambaye amjui, amfahamu? Lakini kwa sababu ni mtu ambaye amemhudumia, anamjua vizuri, ni besti wake ndani ya gereza, akaenda akamtaja kwa Farao. Farao akaota ndoto akashindwa kutafsiri, akamtaja. Na alipomtaja tunaona moja kwa moja Farao anamchomoa Yusufu kwenye gereza, anampandisha kwenye eneo ambalo sasa anaenda kuwa waziri mkuu. Anafanikiwa viwango vya juu zaidi kwenye eneo tu la mahusiano, kutajwa tu kwa mfalme. Oh, akainuka juu, oh, akapanda juu zaidi. Unahitaji kutajwa tu mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lazima uwe na mahusiano mazuri na watu. Unajua kuna watu sio humu, unajua sio humu, ila najua kuna watu ambao ukimtaja anasema asije huyo. Kama nikao nasema usimpe nafasi. Hivi jana nilikuwa kwenye kikao fulani, nilikuwa nasimamia kikao fulani huko. Sasa ukiwa unaongoza kuna mtu ananyosha mkono kwamba kama kiongozi si yule umpe. Sasa alikuwa pembeni akasema usimpe maiki. Sasa anamjua ataharibu mkutano. Bwana asifiwe sana. Ana sifa ya kuharibu. Yeye ni mwadilifu. Dakika mbili nyingi mazungumzo yake lazima agonganishe kichwa na kichwa, apige paa. Alafu sijui ilikuwaje maskini ya Mungu. Huyo akasema basi mpe. Kilichotokea ndio kile kile. Alipiga pale kwenye vikao paka watu wakasema mtoe wewe. Ikawa taharuki. Alafu ni kikao cha watu wengi, unajua. Watu wazima hao. Hana namna ya kuwa na star. Hana mahusiano mazuri na watu. Mungu atusaidie, sema amina. Sema kuanzia leo nitatengeneza zaidi mahusiano yangu na watu ambao wanaonizunguka. Makofi mengi kwa Yesu. Kanuni ya tatu sasa. Tunamalizia kanuni ya tatu. Kufanywa upya fikra na nia za moyo. Andika hivyo hivyo. Kufanywa upya fikra na nia za moyo. Mafanikio hayaanzii kwenye fedha, hayaanzii kwenye mali, yanaanzia hapa kwenye mtazamo wako hapa. Wewe unaona nini? Unafikirije? Maana huwezi kuwa zaidi ya vile unavyojiona. Huwezi kuwa zaidi ya unavyojiona. Hivyo tulivyo ni matokeo ya namna tunavyojiona. Sasa mafanikio hapa yanategemea pia kwa namna ambavyo hapa juu kwenye fikra, mtazamo wako, mawazo yako ya ndani yakoje? Mwangalie swala. Swala akiamka asubuhi anajua tu leo unaenda kuliwa. Bwana asifiwe sana. Akisema oh, anajua hapa naliwa. Anaona kabisa simba anakuja kumla. Ni kweli simba ana nguvu kuliko swala. Simba akiamka asubuhi anajua hapa nakwenda kula. Bwana asifiwe sana. Hapa akitokea tu mimi nakula. Unajua ni issue ya kimtazamo hiyo kwanza. Bwana asifiwe sana. Achilia mbali swala la nguvu. Utu mtazamo kwamba hapa naenda kuliwa, hapa naliwa. Yaani siwezi kama nitapona kama dakika mbili hapa naliwa. Na kweli unaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie fisi. Unafahamu fisi hana nguvu kuliko simba. Simba ana nguvu kuliko fisi. Lakini wakati simba anachezea kichago, anapigwa na fisi. Yaani fisi anavimba kabisa hivi kwamba hapa haliwi mtu. Bwana asifiwe sana. Yaani anakuja simba alafu fisi anavimba kwamba hapa haliwi. Na akikaa vibaya simba anapigwa anakimbia. Mshakuona hiyo kitu? Yes. Ilikuwa ni issue nini? Mtazamo. Lakini fisi sio kama ana nguvu kuliko simba. No. Simba ana nguvu kuliko fisi. Na tabia ya fisi akianza kushambulia mmoja, wengine wanaingia kati wanamchangia yule adui. Simba anaondoka pale akiwa ameumizwa na fisi. Simba amepigwa na fisi. Ni story ya kuuzwa hiyo. Lakini kwa sababu ya kimtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Ukifeli hapa kwenye mtazamo, na baba amekuwa akifundisha vizuri sana, kufanikiwa kwako ni ngumu. Haiwezekani, kwa sababu mafanikio huanzia hapa, namna uonavyo, namna unavyoweza kutafsiri mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka, tusome kwanza Hesabu, tuanze na Hesabu. Hesabu sura ya 13 mstari wa 33. Hesabu 13:33. Hawa ndugu ambao walitumwa kuipeleleza nchi ya Kanaani, kilichowaangusha hawa 10 ilikuwa ni jambo la mtazamo, fikra zao. Anasema wale 10 ambao wanaleta ripoti kwa wana wa Israeli, maana walitumwa 12, wawili Joshua na Caleb wakaleta taarifa tofauti, alafu wale waliobakia 10 wanasema hapa sasa, kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi. Sema mapanzi. Walijiona nafsi zao kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Bwana asifiwe. Hivi ukijiona kama panzi, mwenzako naye anakuona kama nani? Kama simba? Kama chui? Kama nani? Panzi tu. Kwa sababu wewe unajiona mwenyewe kama panzi. Bwana asifiwe sana. Unajiona mimi kama nitaweza, si, yani kama umemwaga maji hivi, siwezi. Na watu nje wanasema huyu bwana hawezi huyo. Usimpe huyo, hawezi. Kwa sababu toka ndani umejiona kwamba huwezi, kama panzi. Lakini watu wa Mungu ni kweli walikuwa ni mapanzi yao. Bwana asifiwe sana. Tafsiri ya hawa 10 na wale wawili ilikuwa ni kwenye mtazamo. Wale wawili waliona kwamba hapana, tunaweza kuingia kwenye Kanaani tukauteka mji. Hawa watu ni chakula kwetu, tunaweza kupenya zaidi ya kupenya, tunaweza kufanikiwa hapa. Wameziba hapa, lakini kuna njia nyingine pale tutapita. Wameweka ukuta, tutapanda ukuta, tutafanikiwa tu kwa jina la Yesu. Walianza kuyaona hayo, kufanikiwa kabla kufanikiwa. Hivi ndivyo ambavyo Mungu anataka pia na wewe uyaone mafanikio kabla hujafika, uone kuvuka kabla hujavuka, uyaone mambo makubwa hapa kwenye akili na ufahamu, ili Bwana akuinue hapo ulipo. Pigia Yesu makofi mengi. Huwezi kuwa zaidi ya unavyojiona. Lazima uanze kubadili mtazamo. Na somo la asubuhi lilikuwa ni kwenye eneo la malengo haya haya ambayo nazungumza hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome andiko hili, kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 24 mstari kuanzia wa 14. Sorry. Kuna kitu Yesu anazungumza kwenye kitabu cha Mathayo, eneo la kimtazamo kabisa, ambalo wale ambao walifanikiwa kuwa na mtazamo sahihi walitoka. Mathayo 25, sorry, Mathayo 25 mstari wa 14. Mathayo 25:14. Angalia mfano hawa ambao ni wafanyabiashara. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Aha. Nini kilifuata? Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Kila mtu alipewa kwa kadiri ya uwezo wake. Ina maana mwenye 5 uwezo wake ulikuwa ni 5 zaidi. Mwenye 2 uwezo wake wa kuzalisha ilikuwa ni 2 zaidi. Na mwenye 1 uwezo wake ulipaswa kuwa 1 zaidi. Lakini hawa wawili walifanya vizuri, mwenye 5 na mwenye 2. Huyu mwenye 1 kwa muda wako kisoma alikwenda akaichimbia chini, alafu anasema moyoni mwake kwamba mimi nilikuwa najua wewe unavuna usipopanda wewe. Kuonesha huyu mmoja alikuwa na mtazamo hasi, alikuwa na mtazamo mbovu kwenye kile alichopewa akizalishe, na hakuweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata mali ulionayo, fedha ulionayo, kile ambacho Mungu amekupa, ukiwa na mtazamo hasi, yani huwezi ukatoboza kwenye hicho. Utaanza kuangalia failure kila wakati kwamba hivi nikijaribu hapa nikifeli je, itakuwaje? Hivi mchungaji akinipa mkono hapa nikisimama nikiongea wakinicheka je watu, itakuwaje?
Kwani kuna mtu bora kwenye kuongea? Si ujaribu? Kwani unaanza kufikiria kitu cha kufeli kabla kufeli kwenyewe? Na watu wa Mungu niwaambie ukweli kabisa, kabisa kabisa. Tofauti yetu sisi na mabilionea ipo hapa kwenye mtazamo, hapa kwenye akili, kwenye fahamu. Tunaoyawaza na wanaoyawaza ni vitu viwili tofauti. Aliye wa kawaida asema mimi hapa nafikiria tu ningelipata hata shilingi 500 tu ninywe maji. Huyo wa kawaida. Lakini yule ambaye ameinuka tayari asema anafikiria miaka 10 mbele, bilioni kadhaa, milioni kadhaa, anafikiria afanye kitu fulani kikubwa. Huyo anafikiria masaa machache apate maji ya kunywa. Hana mawazo mengine zaidi ya maji ya kunywa. Mnaelewa vizuri watu wa Mungu? Maanake hapa kwenye akili na ufahamu ni lazima kubadilike. Sema amen. Pigie makofi Bwana majeshi. I hope so far umenielewa vizuri. Sasa tufanye nini? Namba 1. Badili mtazamo. Hayo ninayozungumza. Mtazamo wako uwe chanya. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 26. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 18. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 18. Huyu alikuwa ni mwanamke Mshunemi. Elisha alimfikiria mwanamke huyu, alikuwa hana mtoto, na Mungu akamtumia Elisha kimiujiza, mtoto akapatikana. Ikawa ni furaha ndani ya nyumba ya mwanamke Mshunemi na mama, na baba yake na mume wake. Lakini na wakati ilifika huyu mtoto akaugua kichwa, alianza kusikia maumivu ya kichwa, akalia kichwa changu, kichwa changu, na hatimaye mtoto akafa. Mwanamke Mshunemi akakumbuka kwamba mtoto huyu nilimpata kwa sababu ya mtumishi wa Mungu alikuja hapa akaniombea. Nami nalimwambia usinidanganye. Sasa alipokufa akafunga safari moja kwa moja anaenda kwa Elisha mtumishi wa Bwana. Ukumbuke mtoto wake amekufa. Bwana asifiwe. Anakwenda kwa Elisha, maana alimwambia usinidanganye, akamwambia utapata mtoto. Kweli alipata, lakini amekufa. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno. Huku ni mbali, twende kwenye mstari wa 25 moja kwa moja, 25. Kwa sababu ya muda twende kwenye 25. Anasemaje kwenye mstari ule wa 25? Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu, huyo mwanamke Mshunemi, katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule. Mstari unaofuata anamwambia Gehazi, tazama mwanamke yule kule anakuja kwa mbali. Tafadhali, anamwambia Gehazi, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie hujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo. Akajibu, kweli walikuwa wajambo wote? Bwana asifiwe sana. Si mtoto amekufa jamani? Lakini majibu yake anasema hawajambo. Maana yake amebadili hata mtazamo, akasema huyu hajambo, hajambo. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji wanawake na wanaume mashujaa kama hawa ambao wanasema haiwezekani, hajambo, nitapona kwa jina la Yesu. Oh, utakufa, hafi mtu hapa kwa jina la Yesu. Si jambo kabisa mie. Bwana asifiwe. Si inawezekana watumishi wa Bwana. Akasema hawajambo, maana hata aliyekufa pia naye hajambo. Amekufa kwenye macho lakini hajambo huyo. Yuko vizuri bado.
Ana uwezo wa kusimama tena. Ajambo mwanangu, kwa jina la Yesu. Na pia unasema kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako ambayo kabisa kwenye macho ya kawaida imekufa, lakini haijambo biashara hii. Oh, mtaji umekatika, lakini mtaji oh, haujambo mtaji. Huduma imefifia. Oh, huduma yangu haijambo kwa jina la Yesu. Oh, sijui sina hiki, lakini si jambo kwenye hiki ambacho sina, kwa sababu ninaye Bwana mabwana ambaye ametaka nitazame upya. Anasema badili mtazamo wako, kilichokuwa sasa hakijambo kwa jina la Yesu. Sema hakijambo, sema mambo yangu yote, sema mambo yangu yote haya jambo kwa jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mengi. Lazima iwe hivyo kwa jina la Yesu. Yale mambo ambayo yamekufa haya jambo kwa jina la Yesu. Natabiri kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu, yale mambo ambayo yamekufa kwa damu na nyama, oh, haya jambo hayo. Iwe ni biashara, pokea kuinuka tena. Iwe ni kazi, pokea kuinuka tena. Iwe ni huduma, pokea kuinuka tena. Haijambo kwa jina la Yesu. Pige Bwana makofi mengi, makofi, makofi kwa Yesu. Haleluya, kanisa la Bwana. Hii point lazima tuwe nayo, lazima tuwe nayo. Kufanikiwa sio jambo rahisi, lakini hili linawezekana kwa jina la Yesu. Sema amen. Ongeza makofi tena kwa Yesu. La mwisho la kufanya, zingatia kanuni za nidhamu binafsi. Ifike wakati ujinyime, na unasikia maumivu kujinyima, lakini unasema potelea mbali, kuna mahali nataka niende. Vipengele vichache tulijifunza kuhusiana na nidhamu, vyote anza kufanyia kazi. Umejiwekea muda wa maombi saa 9 za usiku, alamu inaita, usizime. Sema hii inaizima, inanipiga kelele. Na unajua kabisa maombi na aliweka ni wewe mwenyewe. Haiko hivyo. Kama mtu mmoja aliweka alamu alafu ikaita, akaona hii shida, akaichukua simu akaipeleka sebuleni, akaichukua na kochi juu akaliwekea juu, nding. Akasema inanisumbua nini? Sasa inakusumbua, simu weka mwenyewe. Kwani simu imejiweka jamani? Mbona tunaipa shida simu? Bwana asifiwe sana. Maana alichukua ile mito mirefu, akaiweka mto mrefu, akaweka nding, kaisindikia chini, sebuleni mbali. Kaenda kulala, akasema inanisumbua. Kaeka saa 9 hiyo, kaona usingizi mtamu. Hapana, lazima tuwe na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Pigie makofi Bwana wa majeshi sana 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 sana. Tusimame sasa tufanye maombi walau kidogo. Kama umepokea, ninaamini ukifanyia kazi kuna hatua fulani utaipiga. Tusimame. Tunyoshe mikono miwili juu mbele za Bwana wote. Sema Baba, katika jina la Yesu. Nawasikia wachache jamani. Sema Baba, katika jina la Yesu, nipo mbele zako e Bwana, ninakushukuru kwa kuwa mwaka huu umenipa mimi, si mtu mwingine bali mimi tu, nikafanikiwe kiuchumi, kiroho, katika kazi zangu, biashara zangu, familia yangu, kila kona niwe na mafanikio.
Ninakushukuru kwa kuwa mwaka huu umenipa mimi, si mtu mwingine bali mimi tu, nikafanikiwe kiuchumi, kiroho, katika kazi zangu, biashara zangu, familia yangu, kila kona niwe na mafanikio.
Nami e Bwana, ninaamini hivyo ya kwamba Baba, hakuna yoyote awezaye kunizuia.
Nami e Bwana, ninaamini hivyo ya kwamba Baba, hakuna yoyote awezaye kunizuia.
Nitafanikiwa tu, nitafanikiwa tu kila eneo kwa jina la Yesu.
Nitafanikiwa tu, nitafanikiwa tu kila eneo kwa jina la Yesu.
Wapende ama wasipende, mafanikio ni sehemu yangu, kutoboa ni sehemu yangu.
Wapende ama wasipende, mafanikio ni sehemu yangu, kutoboa ni sehemu yangu.
Ndani ya mwaka huu watashangaa na kushangaa, hata mimi nitashangaa kuona ambavyo ninafanikiwa.
Ndani ya mwaka huu watashangaa na washangaa, hata mimi nitashangaa kuona ambavyo.